Linafuata kwa hivi sasa ni kwenda kutoa zawadi ambazo zimewakilishwa hapa na klabu ya Simba kwa wazee ambao wamekuwa walengwa wakubwa wa maeneo haya ya Kigamboni. Ni kuelekea kilele cha Simba Day ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, imehitimishwa pale katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ni kwamba watu hawa wanaamua kurudisha kwenye jamii. Kubwa ni kuhakikisha kwamba wanarejesha kwenye jamii, kwenye jamii na kuweza kupata kuelekea kwenye msimu ujao.
Mimi nilizaa watoto hapa hapa, watoto wale mmoja huyu amepasi, amepelekwa kule Shinyanga. Sasa kutokana na hali yangu mimi sina uwezo wa ada, kwa hiyo mnaweza mkamkabidhi mama kama kutapatikana chochote huyu mama kutomsaidia mtoto Shinyanga.
Yes, kumsaidia mtoto. Yes, mi niko tayari kusaidia mzee.
Basi mwambie tu, atakueleza mwenyewe.
Okay, asante mzee wangu.
Asante.
Asante.
Hongera sana mzee wangu, lakini yote kwa yote utakayo kwenda kuletea furaha ni wachezaji.
Wachezaji dakika 90, dakika 90
Embu wape neno wachezaji.
Naam, ni mzee ambaye yupo katika kituo hiki cha Nungwi hapa Kigamboni. Tutatoka kumsikiliza tena
furaha ya mitaani. Simba furaha yetu dakika 90. Mkimaliza dakika 90 sisi ndio furaha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie imani ya kusogea zaidi mbele Simba.
ni nini ambacho wanakikusudia zaidi, lakini pia vile vile ni kuelekea katika kilele cha Simba Day ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2022. Leo Simba wameanza hapa, lakini haimaanishi ni kwamba wameanza wao peke yao, lakini katika mikoa mbalimbali Geita, Arusha, Morogoro, Mara, huko Kagera, nao pia siku ya leo walikuwa na kazi kubwa zaidi ya kurejesha kwa jamii. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakifanya kazi kubwa zaidi kuhakikisha kabisa basi klabu inakuwa pamoja na mashabiki, yani kuileta klabu mahali pamoja na mashabiki mahali pamoja, na maana mashabiki wawe karibu na klabu yao, na ndicho ambacho anakifanya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kabisa basi kila kitu kinaenda vizuri zaidi. Lakini kama unavyotazama mbele hapo, viongozi wa Simba Sports Club, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez yuko hapa akiteta jambo mawili matatu, lakini pia vile vile yuko afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Ni kuna utaratibu tu ambao unaendelea kuhakikisha kabisa kwamba zawadi hizi zinakwenda kutolewa, kuhakikisha kabisa kila shughuli inakwenda kufanyika. Miongoni mwa viongozi wa Simba Sports Club yuko pale ameshika dola kama 200 300 hivi, ambazo ukizikalkulate dola 200 300 ni sawasawa kama na 600,000 700,000 na ushee hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Simba Sports Club wameendelea kutoa shukrani, lakini pia kutoa sadaka kwa wazee wasiojiweza. Sasa tukio linaloendelea kwanza sasa basi ni kuweza kuwakabidhi zawadi ambazo ameziandaa Simba Sports Club kwa wazee hao, lakini pia vile vile kuna utaratibu ambao unaendelea muda huu. Yuko mtendaji mkuu Pablo Gonzalez, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wekundu wa Msimbazi.